Of course nataka kurudishia Mungu shukrani, tumeweza kucheza mechi na kumaliza vizuri mechi letu la pili. So of course kawaida mechi letu Singida na Azam, jinsi nilivyosema, ni mchezo wa kimbinu. Ukiangalia wakati tulicheza, of course wachezaji wangu waliweza kumanage zile distances vizuri, kwa sababu Azam ni timu ambayo inachezea pembeni na speed kujaribu kudeliver cross. Nafikiria kipindi cha kwanza tu kuwaruhusu waweze kuleta crosses ndani ya box, so ilikuwa ni vizuri kwa wachezaji wangu na of course tulianza mechi vizuri, na timu tu kitu hatukuwa nazo nzuri zaidi ni wakati tulikuwa na possession ya ball, hatukuweza kuwa na confidence kwenda ku create opportunities katika half yao. Tulikuwa tunapoteza zile mpira kwa haraka sana katika half yao. Yeah, of course mambo mengi yako pale. Nafikiria kitu muhimu kuwa ukiangalia katika bao ambalo tumeconcede, of course imekuwa tu miscommunication between my two central defenders na keeper, so the triangle haikuwa proper. That's why the striker from Azam aliweza kusneak it akacollide with the keeper. Of course second ball wakaweza kutupunish. So nothing tu kitu muhimu tuliconcede from communication for my players, but of course ni good courage that tumekubali tumeweka new partnership katika central defense. So ni rare sana katika kocha kuweza ku bring tumesajili mchezaji kwa wiki moja na kumpea fursa acheze. So sisi tuko courageous enough kuweza kuweka wachezaji, lakini funzo tu ni nzuri in terms of communication ya central defenders wetu na keeper. So hapo tu ndo mahali tuliweza concede, lakini jinsi ambavyo nilitarajia mechi imekuwa vile, ilikuwa mechi wa transition, wakati Azam wana regain the ball quicker, wanajaribu kutu counter, na si vile vile tulikuwa tuki regain ball tunajaribu kufanya fast attack. So mimi na think kwetu tumescore na reality ambayo tulikuwa tumepanga na expectation yetu. However, na feel tuli concede from a sloppy goal. I don't know last moment katika box, sijui kama ndaita penalty or no penalty, so that's the reality also. Of course football ni tofauti sana kwa sababu unacheza the highest level. Highest level unaambiwa a point is never bad in football because both teams wako na equal measures, kila mtu anataka kushinda. So lazima u accept katika lugha ya kimombo tunasema ni given. Wakati umecheza mechi kulingana na outcome ambayo imekuja, you shake it off, unaangalia next match. Kitu muhimu ni kuwa kuna jitihada ambayo timu imefanya, ndio tuweza kuona jinsi ambavyo wachezaji wametuma katika kiwanja sawa, so inatupea spirit nzuri kuelekea mechi ijayo. Hiyo ndio kitu ya maana sana kama kocha tunazingatia.